We. Yes. Hello guys, it's Oman Dangulo Official.
Yeah.
Manze, huyo mtu ndo wanampeleka.
Huyo mtoto
Guys, kuna mtu tumempata saa hii ndo mnasikia ambulance inaenda na yeye.
mm,
Manze tumeng'ang'ana sana. Hii kazi si rahisi by the way. This work is not easy. Manze nashukuru sana kwa wale ambao mnatusupport hapa na pale. Yeah, tuko na mission hapa ya kufanya and a very dangerous mission.
kweli.
Mission yenye hey, wanasemanga aje? Kurisk.
It's risk, a risk taker.
Yeah, it is a risk taker mission. Yeah, so guys, as you kama kuna wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, kuna hao mama ambao nilipata wakiwa na mambo yao. Huyu anti yake Rose, if you know hiyo story, anti yake Rose na huyu mama mwingine. Huyu mama alitudanganya, alituingiza box, but haina shida, takamata tu yeye. Alituambia kwamba anataka ungane na sisi ili tupate watoto wengine wote wenye hiyo kikundi yao iko nayo. But since then tulimwachilia tu kidogo hivi ati aende atuletee gaidi. Hivyo ndo alipotea.
Katoroka.
Ule anti ya Rose sasa. Yeah, alitutoka hivyo, but kuna mission yenye tuko nayo hapa hivi. Kuna mtoto mwenye ako nayo mwenye anafaa aende sijui apeane kwa mtu fulani. So tunataka tupange hapa mishoni tuone vile Leon anaweza enda arescue mtoi. Heri tu tuokoe mtoto kwanza hata bila mambo mengi.
Kweli.
Alafu Leon nataka uchunguze huyu mama vizuri.
Mm.
Nataka investigate, uingie deep into it.
Mm.
Ujue anakaa wapi, anatoka wapi, anafanya nini, unaona?
Kweli.
Juu tumeenda mahali penye walikuwa wanasema anaishi hakuna kitu. So guys, manze nataka tutumie akili.
Mm.
Unajua kuna kwanga na ile kushika mtu na pupa na kuna kushika mtu na kutumia akili, because tukishika tu wao, tukiwashika hatutapata wale watu wako nao, hatutapata wale watu wako nao. Unasikia mpaka Rose ako na mandugu na masista. Haya, Mama Rose bado Mama Rose sijui kama uko ama uko bado hujatutafuta. We need you na utuambie ni wapi kwenyu ama ni wapi ambapo unatoka, ndio tufike hata home tuone vikuaje. Hata pengine watoto wako hawayuko home. Unacheki? Hatukutafuti kwa ubaya. Tukute tu tuambie okay, ni mimi ndio Mama Rose. Unaona? Mimi ndio Mama Rose. Manze asanteni sana kusaidia mtoto wangu. Unaona? Sisi hata hatutaki asante, in fact tunataka utuambie home ni wapi, tufike huko home tujue familia yako inaendelea aje. Mtoto mwenye tunaenda kuokoa sijui kama ni wako. Unaona? Sijui kama ni wako ama ni mtoto wa mtu mwingine anaenda kuuzwa ama anaenda kupeanwa kwa mwanaume. Unaona? Sasa hii biashara imekuwa ya kupeana watoto kwa wanaume. Manze guys, if you are out there, na hii kitu tena nimerudia mara ya tatu ama mara ya nne, if you are out there na uko na watoto wako umewaacha nyumbani, jaribu kuchunguza, piga simu uulize mtoto wangu anaendelea vipi. Chukua video call, angalia mtoto wako jinsi alivyo. Tafuta hata mtu hata kama ni jirani akuambie vile mtoto wako anaendelea, because hata home kwenyewe wanaweza kudanganya mtoto wako ako poa na hayuko poa.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
Yeah, so kitu naenda kufanya hapa ni risk taker. Leo ni vile nimekuambia, vile tumeshika mtu mwenye anafaa kwenda huko.
Mm.
Tumeshika mtu mwenye anafaa kwenda kukutana na huyo madamu. Huyo mtu alikuwa na rasta na ni Mjamaika. Leon, sasa hapa itabidi umegeuka Mjamaika.
Imebidi nianze kuongea kama Mjamaika.
Hebu ongea Kijamaika.
Hey, how do do, madam? Nishafika hapa. Ya, unasema aje? Unajua nilikuwa nataka hiyo biashara.
Wewe umeongea Kiswahili.
Oh, niongee kirasta.
Kiurasta. Kiujamaika, ni Mjamaika. Si umesikia vile anaongea? Guys, nimeshika Mjamaika hapa.
Ule gaidi. So, hebu acha tu.
Nifiamini bombo.
Oh. You know fear how we do these things, fi me brother.
Yes.
Yeah, me can cancel everything and put everything in a straight line.
Ako sawa.
Yeah.
Ako sawa, umesikia anasema anaweza weka vitu in a straight line.
Yeah.
So Ngozi, Leon, tafadhali, please, hii kazi nakupeleka, hatuendi kushika huyu mama, tunaenda kuokoa huyu mtoto.
Yeah. Mm.
Kitu tunataka tugundue, uzuri tumeweka tracker kila mahali anaenda, tunajua mahali anaenda. Kitu tunataka ni hao watoto wote wenye wako nao.
Mm. Mm.
Hao watoto wamebeba ndio wenye tunataka. So guys, without wasting time, ile hiyo namba yenye Mrasta amekupatia, hebu jaribu upige uone kama juu tumejaribu kumpigia ashiki.
Tunataka.
Ni uongee Kijamaika usisahau.
Sawa.
Acha tujaribu kumbip. Inaingia. Nilikuwa najaribu kupiga iko inaingia.
Naingia.
Hello.
Hello, madam.
Ni nani?
Adi boss, me come from Kenya, but now I'm in Jamaica.
Ni Rasta.
Yeah, ni Rasta. It's Rasta. It's Rasta from Jamaica now in Kenya. How do you do, madam?
Niko poa. I'm fine.
Where can we get you? Because this deal is too dangerous for us.
See, I hope you understand Swahili so I can talk in Swahili.
Swahili kidogo naelewa, lakini ndajaribu tu.
Niko huku juu na umekawia.
Hujani pin location, you haven't pinned the location.
Sawa, wacha nikupin location ukuje juu pia mi penye niko huku ni mahali risk.
Oh, hamna shida basi.
Eh, sawa.
Just 1 minute, just give me 1 second in a time I'll be there.
Okay.
Okay. DANGULO unasemaje? Ameshani pin location.
Hebu. Hey guys, hata si mbali na hapa. Na nilikwambia hii tracker yetu inakuanga fit. So guys, wacha tufike fike huko. Hebu panda hapa. Paka tu hapo nyuma vile naweza kudrop kama abiria tu. Cameraman ingia ndani. So guys, pray for us, pray for us, pray for us. So Jamaican,
Yeah man.
unaenda kazi.
Me go to work now. Me are going to work.
Ni sawa, Leon, tafadhali ukifika hapo cheza kama wewe.
Yeah.
Nataka kuchunguza huyu mama vizuri, sawa? Usikuwe na pupa ya kumshika ati nini. Umesikia? Alafu ufanye jinsi design yenyewe hata jua ni wewe, sawa?
Yeah. Alafu nijifanye sijui Kiswahili.
Jifanye hujui Kiswahili kabisa. So umesikia kuambia yeye ameambia unaelewa Kiswahili, but jifanye ile uelewi kabisa. Yaani ile unajua tu kidogo, kadogo. Ushaona mtu anajua kitu kadogo? So guys manze, hapa hivi hii kazi tunaenda kudo ni kazi very risky.
Yeah.
A very risky job. A very risky job, but we hope tunaenda kufaulu, si ndio? Amaje cameraman?
Lazima tufaulu.
Bana bana.
Lazima tuende tufaulu. Hebu angalia direction nakwambia wapi?
Hii direction nadhani inatuambia tuende side ya left.
Left.
Yeah, the left side.
Okay. So guys manze, as you can see mali tuko, cameraman. Naonyesha hata guys area. Mali penye tuko hata sisi wenyewe hatujulikani huku.
Ndio tunashangaa.
Naona pale watu wanakuja kujificha. Siku hizi hawajifichi kwa msitu guys.
We?
Siku hizi hawafanyi biashara kwa msitu, wanafanyia biashara kwa barabara.
And it's too dangerous.
And it is too manze hii hata kugundua ni wao. Kugundua ni watu hao watu wanafanya biashara hii. Huwezi jua. Ni ngumu sana. So guys manze, if you are out there manze, subscribe, subscribe, subscribe.
Imekuwa. Yeah.
Bonyeza kipengele ni.
Yeah. Kipengele.
So far we are 30 million people, 30 million followers, 30 million subscribers. We need more. Tunataka tufike 100 million.
Yeah.
Subscribe, subscribe. Before the end of this year, tufike 50 million.
Yeah.
Yes, 50 million subscribers. We are at 30 million. Tafadhali. Tusaidie watu wenye wako hapa nje. Fanyeni tusaidie watu wenye wako hapa nje. We are at 30 million subscribers. So let us continue. Hebu angalia nini kuambia kaka tuko karibu uniambie.
Acha niangalie.
We are at 30 million subscribers. Please subscribe. Kama mtu ana watch, tafadhali. Pale una watch, subscribe because hii kitu tuna risk. Tuna risk sana.
Yeah.
Tuna risk sana, tuna risk, tuna risk.
You are the risk taker.
What we are doing is risking. And hapa kuna jam.
Hapa itabidi tu tusubiri kidogo, hiyo gari iko hapo mbele ipite.
Itabidi tu nini. So guys manze, kabla bado tuna continue, manze pray for us. Maombi muhimu.
Yeah.
Ya maombi muhimu na kusubscribe na kutusupport. Yeah, by the way tunakuwa na support number sometimes wanga naandika, sometimes siandiki, but Kuna wale ambao wanajua namba yangu na kuna zile video zangu zingine zinakuanga na namba.
Yeah.
Ya, tafuta hapo namba ama ndapina hapa namba. If you need to support us pia you can support us. Gari kama hizi ndio zinakuwa. Unakumbuka last time tukienda Mombasa, gari lisimama mbele yetu kumbe ni ya magaidi.
Na hiyo siku unadhani wamenistua aje kuanza? Kama si ile maombi tu tulianza. Ai, wale wangetumaliza bana.
Najaribu kuomba nini huku. Okay. Imebit nini? Imebit.
Imeharibika.
Sawa.
Sijali.
So guys. Nimebeba my Jamaican.
Yeah.
Check, hebu angalia nini sawa?
Buyeka, buyeka.
Hebu angalia nini tafadhali.
Ndio. Oh, niangalie nini?
Tusipite.
Location.
Angalia location tafadhali tusipite. Tunaona tu tunaenda mbele cameraman. I can see just tunaenda tu mbele, tunaenda tu mbele.
Kama bado ni hapo tu mbele bado.
Eh?
Ni hapo mbele juu bado naona ni kama hatujafika.
Bado kidogo. So twende. So guys, pray for us, pray for us. Alafu guys manze, mfanye juhudi juu chini manze. Tupate gari yetu, si tulikuwa tunakomboa gari.
Ati ndio tuende mission.
Cheki sina shuka. Shuka shuka na ile side.
Hata nikaa tushafika.
Shuka na ile side.
Acha nishuke.
Devi pia utashuka, urecord tu pole pole. Shuka haraka, shuka haraka. Shuka shuka.
Hiyo simu hiyo.
Shuka shuka. Sound. Shuka shuka.
Sioni. Ah, twende hivyo. Halo. Habari yako? I've just arrived in that area that you just pinned the location. On this, oh, the one with that kid. Okay, okay. How do you do? How do you do?
I'm fine, and you?
Even me, I'm good.
Okay.
So you are the one?
I'm the one. I hope you are the one.
Yeah, even me, I'm the one. So you are looking for that Rasta man. Yeah, I'm the one who you are just told you are doing that, yeah, that black jacket.
Black Jack. I can see that. So,
So I'm just within. I can see you have a kid there.
yeah, I have a kid here.
Yeah.
Yeah.
This kid is so nice. This kid we can transport even her in Jamaica there.
Yeah. I do supply good things. So the kid is good.
Yeah.
Mm-hmm.
Otherwise, Kiswahili troubles me, but I'll just try and fit in that Kiswahili language, you know.
It's okay. Even if you speak broken, I can still understand you. So we can just speak in Swahili. The language I also understand.
Yeah. Kwa hivyo nilikuwa nakuuliza that side that you said you are staying is from which side?
Me, I do stay in South B.
Oh, you usually stay in South B.
Yeah. Yeah, that's where I stay.
What about the other kids?
The other kids are safe.
Yeah.
Yeah, wako huko South B. Yeah, na wako wengi. Wako wengi, so huyu ndo package ya leo.
Oh, so today me just arrived and come to pick this one.
You know, we do bring things with order.
Yeah, man. Yeah.
Yeah, so this was the order.
This is great. This is good. In fact, this one doesn't have a lot of challenges.
Yeah, as you can see, she's still a young girl.
Yeah.
Yeah, doesn't have the.
And she's quite relaxed. In fact, I think I should live with her right now. Or how can you say? Habari yako?
Nzuri.
What's your name?
My name is Becky Miriam.
Oh, your name is Becky Miriam.
Yes.
Oh, that's great. In fact, you today, I think, will be our guest. Okay? Yeah. So, madam, I think I'll try and know. And what about the other madam that I usually talk to her on the phone?
Oh, Yvonne, she's our boss.
Oh, she's
She's in South B.
called Yvonne.
Yeah, her name is Yvonne. She's our boss. She's in South B.
Yeah.
So I'm the one that has been sent to bring this package.
Oh, you are the one that has been sent to bring this package.
Yeah.
Ah, that's all right. That's okay. In fact, I really appreciate because me as a Rasta man coming from Jamaica to Kenya isn't easy.
Ah, okay.
Yeah.
So you are from Jamaica.
Yeah, I'm from Jamaica in Kingston land there where we have Vybz Kartel there.
Ah, but okay, I don't know the name of my client.
Yeah, man.
I know by the name Rasta, but I don't know the real name.
Or the real name, you can just call me Rasta, Irie man.
So Rasta Haireman is your real name.
Yeah. They usually call me Irie man, Rasta.
Okay. Okay.
Yeah. In each and everywhere I go, they usually call me like that.
Okay, Rastaman Haire from Jamaica. This is your package.
Yeah. Yeah.
So I don't know if you like the package. As you can see, the package is still clean and the package is also neat.
I can see. Yeah.
Yeah, so I don't know your mind about the package.
I think this package is quite good, but you need to give me your number first. You know, I'll need to communicate with you other times when we need business in these terms, you know.
But I'm just the messenger, and our boss Yvonne doesn't allow a messenger to have the contact of the customers.
Yeah.
So I don't know what we'll do about that.
No, you know, you just call me with Yvonne's number, yet I've just met you and I want to.
You know, Yvonne is our boss, and she doesn't like people to touch her things.
Yeah. Yeah, man.
Yeah, mostly the phone.
Yeah.
Yeah, she doesn't like. So I don't know how I'll communicate with you because
So I'll just communicate with Yvonne in that phone of yours because you have just reached me with that number.
see, you have my number. You just save my number.
That oh, that's your number.
Then anytime you feel like, no, that's my number.
That's not Yvonne's number. Oh,
Yeah, that's my number. So anytime you feel like you want to call me, yeah, you can call me with the number so that I can choose a very perfect and smart package for you, like this one. Yeah, and if okay, you talked to Yvonne.
no worry. Yeah.
She told you about the rules and regulations.
Yeah, she told me about that.
Yeah, I hope you are safe.
Yeah, we are safe.
We are safe.
We are so safe.
No any police, DCI is following us. You know, this is a child trafficking.
No, no. Yeah.
So our business is confidential, private and confidential.
True, true.
So we don't want any misconduct.
I know there can't be any conflict around this business. Yeah, everything will be all right.
Ah, okay. So how can I trust you? Because our rules, we should not trust anyone.
You should.
Maybe you just want to have my number,
Yeah.
and maybe you're a policeman, or maybe you're a DCI.
No, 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 no. No. Me can't do that.
Yeah.
Me can't do that. You know, me as a Rasta man, usually Rastas, we don't care about anything that comes to our life.
So, you know, I'm a Kenyan.
Yeah.
In our country, we just don't trust people that easily because most of them, they are traitors.
Yeah.
Maybe I can have this conversation with you, and maybe you are a DCI, you want to.
No, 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 no. I can't be a DCI. I can't be a DCI. I've just come to do business with you.
Okay.
Then other times we'll be doing business with you.
Okay, it's okay. So let me trust my instincts to trust you.
Yeah. Yeah. Yeah, you should trust me because you are told that that Rasta man is the one who is coming there.
So you spoke with our boss.
Yeah, I spoke with your boss.
Okay.
Yeah, man.
So she told you everything about the payment, everything and everything.
Everything is in a good time, even the receipts, they'll be there, you'll see them.
But when we do business, we start with the deposit.
Yeah.
And then when you see the package and the package
Yeah, man. Yeah.
is good to you, then you can pay the other amount.
No worry about, I've already paid the deposit.
So you have already paid the deposit.
Don't be worried.
You know, I don't want trouble with my boss because that's my boss.
Ah, no.
She's a crazy woman. I don't want trouble with her. She's very crazy.
Ah, your boss won't be harsh on you, won't be harsh on us because we do good deals with her.
Crazy. Okay.
Yeah.
So let me trust you. It's okay. So this is the package. I don't know if you'll go with her or you'll come at our office and pick her.
Yeah. Yeah. I'll just go with her and do what's necessary.
Okay, it's okay.
Yeah.
So Mr. Rasta, Rasta what?
Rasta Ire man.
Okay, Mr. Rasta Haire, it was nice doing business with you.
Yeah. Yeah.
Yeah, I hope next time you'll communicate, you'll connect me.
Yeah.
Okay?
I'll do so, I'll do so. I won't fail you in every and each and every business that we do with you.
So okay, as I told you earlier, let me just trust you.
Yeah. Yeah.
Yo, yeah.
So don't worry, everything will be okay.
Yeah.
Yeah, just put yourself in a squeeze, yani wanasema aje na Kiswahili, usikuwe na malalamishi.
I should not worry.
Yeah, man.
Okay, it's okay. So me, I hope I'm safe. I don't want any trouble with the police, and I hope you're not a police officer, because well, in our country we don't trust people.
Yeah. I can't be a police officer. Iron Man. In fact, I was told in Kenya they don't have policemen who have Rasta.
Ah, that is a myth.
So no, it isn't a myth. You find that in Kenya, me come from abroad, but me have never seen a policeman.
Lakini in our country, Rasta people are prohibited.
Yeah. Yeah.
So it's okay. As you have said, you have already communicated with Yvonne, our boss. You've already done the deposit.
Yeah.
Then I have no problem there. You just go with the packet. Let me go home. Or let me call my boss to tell her that I've already dropped the package, okay?
Yeah. I no worry.
So I should call her here or
I don't call her here. You just call her when you arrive.
when I'm on my way.
Yeah. Yeah.
Okay, it's okay. Sasa Mr. Jamaica Haire, tutaonana.
Okay.
Haya.
Nice time to meet you.
Sawa. Nice doing business with you.
Yeah, I really appreciate.
Yeah. Ciao.
Okay.
Ciao.
Yeah. Let's go like this kid. Sasa uko poa?
A B A
Unaitwa nani? Unaitwa Beki? Ah, mi naitwa Leon.
A
Na usikuwe na wasia tukutoe kwa hawa watu wenye walikuwa wamekuteka nyara, sawa?
A A
Si unaona watu wamekuwa wakifanya biashara mbaya mbaya.
A
Na ijakuwa ni mzuri sana. Si unamuona huyo alikuwa anaenda huyo madam?
A
Huyo madam tena si mtu mzuri. Sasa nilikuwa hata nangoja gari fulani hapa. Tukujie juu sasa tumekuokoa, at least umetoka kwa mkono ya watu wabaya, sawa? Sasa usikuwe na wasiwasi. Sijui nijaribu kumpigia ama nifanyeaje. Ndio hii hata gari.